Wa rahmatullahi wa barakatuh. Awwalu ma nastaftihu al-maqal bidhikri alhamdi rabbina ta'ala. Walhamdulillahi ala ma an'ama hamdan bihi yajlu 'anil qalbi al'ama. Thumma as-salatu ba'du was-salam ala nabiyyi dinuhu al-islam Muhammad khatami rusuli rabbi wa alihi wa sahbihi jami'a, amma ba'du. Ikhwani, ndugu zangu, kwanza kabisa shukurani zote zimuendee Allah tabaraka wa taala, na rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma, jemedali wetu, mtukufu wetu wa daraja, Mtume Muhammad, pamoja na ahli zake na sahaba wake kwa ujumla. Baada ya shukurani zangu za awali, nizirejeshe tena shukurani kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuwazima pumzi na kutujaalia siha na fursa tukaweza kujumuika mahala hapa. Kwa kweli pumzi tuliojaliwa na Allah tunaitumia vyema. Tunaitumia katika dhikrullah, katika kumtaja yeye Allah tabaraka wa taala. Mmoja katika ahlul hikma, watu wa hikma, anasema kaifa tafrahu bidunya wa ladhatiha ya man tuaddu nafasu wal lafadhu, vipi unaifurahia dunia na starehe zake, ewe unayehesabiwa matamshi na pumzi. Anatujulisha kwamba mwanadamu matamshi anayoyatamka katika uhai wake yana idadi maalum, lakini pumzi anayoipumua katika uhai wake pia ina idadi maalum. Ikikamilika idadi ya matamshi aliyopangiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuyatamka katika dunia hii, hii inamaanisha uhai wake umefika mwisho. Lakini pia ikikamilika idadi ya pumzi aliyopangiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuipumua au kuivuta katika dunia hii, kadhalika uhai wake utakuwa umefika mwisho. Sasa leo tunajitamkia tamkia tu. Utamkuta mtu matamshi yake ni kuteta, matamshi yake ni kusengenya, matamshi yake ni kutukana, matamshi yake ni kusema urongo. Hajui kwamba kila anachokitamka kinahesabiwa. Ikikamilika ile idadi uliopangiwa na Allah ya matamshi, umri wako umemalizika. Kuna wengine wanazitumia pumzi zao katika maasi. Anafanya maasi wakati huo anatumia pumzi aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kumbe ile pumzi ina idadi maalum. Ikitimia hiyo idadi, umri wake umemalizika. Ndio malaika wa kifo anakuijia, anasema nimezunguka mashariki na magharibi, kaskazini na kusini, kuangalia labda una punje hata moja ya chakula unayotakiwa kuila, nimekosa. Nimetazama huenda kuna tone hata moja la maji ambalo unatakiwa kunywa, nimekosa. Lakini pia nimeangalia labda kuna pumzi hata kidogo iliyobakiwa ambayo unatakiwa uipumue, pumzi hiyo hakuna.
Kwa hiyo umri wako umemalizika, uhai wako umefikia mwisho. Malaika wa kifo anachukua roho yako. Kwa hiyo unapopata fursa ya kuja kwenye majalisu dhikri, vikao vya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama hivi, wallahi unakuwa umeyatumia maneno yako vizuri, umeitumia pumzi yako vizuri. Na hata ikifikia sasa wakati pumzi imemalizika, lakini pia riziki imemalizika, unakwenda mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, unakwenda kukuta hesabu nzuri. Kwa hiyo nimuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala kudumisheni katika hili, tusemeni amin. Tusemeni tena amin. Tarehe 4 mwezi wa 8 mwaka huu wa 2024, ni mwezi mzima sasa tumekuwa tukitangaziana ya kwamba tutakuwa na dua hapa, dua ya Jaljalut Tariqatul Kubra, ambayo itaambatana na khawasi maalum, khawasi ya jamvi jeupe la Nabiullahi Suleiman. Litatandikwa hapa na kila anayehisi kwamba anayo matatizo atapita. Lakini wakati anapita, dua itakuwa inaendelea. Lakini pia jamvi jeupe la Nabii Suleiman tumeliambatanisha na zawadi maalum. Zawadi yenyewe ni mafuta yanayoitwa Shifaul Jasadi min Niranil Hasadi, maana yake ponyo la kiwiliwili kutokana na moto wa husuda. Mafuta haya yatatolewa kwa sadaka ndogo kabisa, sadaka ya shilingi 10,000 tu. Lakini ukilipia hayo mafuta shilingi 10,000 utapatiwa na dawa nyingine ya ofa inayoitwa Super Power. Hii Super Power inatibu matatizo yote ya akina mama, ikiwemo tatizo la menstruation cycle, ule mzunguko wa hedhi kuingia mfululizo bila kukoma, au yawezekana umefunga kuingia hali ya kuwa umri wako mdogo, una miaka 35 40, lakini umefunga. Inasaidia Super Power. Kuna akina mama wengine wanashtakia kukosa ladha ya tendo la ndoa na kuhisi maumivu wakati wa tendo la ndoa. Super Power inakwenda kuondosha matatizo hayo. Lakini pia wako akina mama ambao wana uvimbe katika female reproduction system, ule muundo wa uzazi. Uvimbe unaweza ukakaa kwenye ovaries au ukakaa kwenye fallopian tube. Super Power inakwenda kuyayusha ule uvimbe. Na tunazungumza haya kwa sababu tumeifanyia majaribio, na msingi wa tiba ni majaribio. Ilmu tibbi asasuhu mabniyu ala tajarubi, elimu ya tiba msingi wake ni majaribio. Kwa hiyo inayayusha uvimbe ulioko katika female reproduction system, iwe ni ovaries, uvimbe umekaa kwenye ovaries au umekaa kwenye fallopian tube, inakwenda kuyeyusha. Lakini pia dawa hii kwa majaribio ambayo yamefanyika mara kadhaa inatibu tatizo la PID kwa akina mama. Lakini pia wale akina mama ambao wanatokwa na uchafu sehemu za siri, uchafu wenye kutoa harufu mbaya, Superpower inakwenda kuondosha tatizo hilo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Lakini pia kwa wale akina mama ambao wana chango, hapati uzazi, mimba zinaporomoka, amekwenda hospitali, amechekiwa ule mfumo mzima wa uzazi, tatizo halionekanwi, lakini hashiki ujauzito, mimba zinaporomoka. Superpower inakwenda kuondosha tatizo hilo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Lakini pia Superpower ina uwezo mkubwa wa kutibu UTI sugu, na hasa kina mama wanasumbuliwa sana na hizi UTI sugu, Kwa sababu maumbile yao yanapokea sana wale virus wa UTI. Pia tumefanya majaribio, Superpower ina uwezo mkubwa wa kutibu UTI ambayo ni sugu. Sikwambia kawaida, ile ilokuwa sugu. Lakini pia kwa wale ambao wana typhoid za kujirudia rudia, anapimwa inakutwa typhoid iko 100 na anakwenda anatumia vidonge Azuma, anatumia ciprofloxacin, anakaa takriban kama vile miezi miwili, typhoid inamrudia. Akipima anakuta imo. Wakati mwingine typhoid hizi khawariqu lilada, ni typhoid zisizokuwa za kawaida. Sasa ni vyema kutumia njia mbadala, na njia mbadala ndio hizi dawa. Mimi mwenyewe nilikuwa nikisumbuliwa sana na typhoid sugu, typhoid yenye kujirudia rudia, typhoid isiyopona, lakini nilitumia Superpower mpaka hii leo typhoid mimi naisikia kwa jirani. Inatibu matatizo kama hayo, wale wenye malaria sugu, lakini pia wale wenye matatizo ya maumivu katika viungo. Kwa mfano, mtu anaumwa mgongo mpaka anahisi diski zimepishana, Superpower inakwenda kuondosha maumivu kama hayo. Lakini kwa wale ambao wana matatizo ya viuno, wenye madonda ya tumbo, tutawashauri Superpower wanywe kwenye maziwa, inatibu kabisa. Na niliwahi kuitoa Ramadhani moja ofa kabisa hivi hivi. Watu ambao hawakuweza kufunga Ramadhani iliyopita walifunga Ramadhani hiyo kupitia Superpower tu. Ina uwezo mkubwa wa kutatua changamoto upande wa afya. Lakini pia Superpower inawahusu kina baba, na hasa wale ambao wana changamoto ya tatizo la nguvu za kiume. Hawa tumewaelekeza waitumie Superpower kwa njia ya supu, au wanaweza wakachemsha kwenye lita 5 za maji wakawa wanakunywa kila siku mara 3. Na ina uwezo mkubwa wa kutibu magonjwa ambayo ni nyemelezi, mfano high blood pressure. Tumezingatia humo. Tulikuwa tuweke kahawa, lakini tuweke na kungumanga. Tukaona kwamba tukiweka kahawa na kungumanga mwenye pressure hawezi kutumia, tukaweka kando. Japokuwa kahawa na kungumanga vina msaada mkubwa katika kuongeza nguvu za kiume na kurejesha hisia za tendo la ndoa. Lakini tukaonelea tukiweka vitu hivyo wale wenye pressure hawawezi kutumia. Na lengo letu sisi tunataka pia wale wenye pressure ambao huenda pressure ndio inawafanya kufeli katika tendo la ndoa iwasaidie pia. Kwa hiyo ina uwezo mkubwa wa kutibu high blood pressure, lakini pia inaweza kucontrol insulin katika mwili. Kwa hiyo inashughulikia matatizo ya kisukari. Sasa miongoni mwa maajabu, pamoja na kwamba dawa hii inafanya kazi kubwa kama hizi, lakini bado siku hiyo tutaitoa bure. Lakini tunaitoa bure kwa sharti moja tu, ununue Shifaul Jasadi min Niranil Hasad. Ukinunua Shifaul Jasadi min Niranil Hasadi kwa sadaka ya shilingi 10,000 unapatiwa na hii Superpower bure. Lakini kwa nini tunaileta Shifaul Jasadi min Niranil Hasad? Ponyo la kiwiliwili kutokana na moto wa husda. Tulieleza siku zilizotangulia kwamba vyanzo vya matatizo yote haya tunayoyaona, watu kurogana katika afya, kurogana katika milango ya mali, kurogana katika milango ya biashara, kuharibiana ndoa na kazi na kadhalika, vyanzo vyake ni husda. Watu wamejawa sana na husda, ni maradhi sugu. Matatizo yote haya yanatokana na husda. Mpaka nikaeleza nikasema kwamba dhambi ya kwanza kutendeka mbinguni ilikuwa ni kwa ajili ya husda. Dhambi ya kwanza kutendeka mbinguni, sikwambii ardhini, ilikuwa ni kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya husda. Mwenyezi Mungu alipowaambia malaika wamsujudie Nabiyullahi Adam, wa idh qulna lilmalaikati isjudu li Adama, Na kumbukeni tuliposema kuwaambia malaika msujudieni Adam, fasajadu illa Iblis, wakasujudu malaika wote isipokuwa Ibilisi. Aba wastakbara, alikataa na akafanya kibri. Mwenyezi Mungu alimuuliza, lipi lililokuzuia wewe kusujudu pale nilipokuamrisha? Akasema, ana khairu minhu, mimi ni bora kuliko huyu unayeniambia nimsujudie. Khalaqtani min nari wa khalaqtahu min tin, mimi umeniumba kutokana na moto na yeye umemuumba kutokana na udongo. Kwa hiyo Ibilisi hakukataa kumsujudia Adam isipokuwa alipoingiwa na hasadi na husda. Kwa hiyo ni dhambi ya kwanza kuasiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mbinguni. Lakini pia hapa ardhini dhambi ya kwanza kutendeka pia ilikuwa inasababishwa na nini? Na husda. Pale watoto wawili wa Adam, mmoja alipomuua mwenzie. Kwa hiyo hata unapoona mtu anashika uchawi, anakuroga, anakwenda kutengeneza mapepo, anakurushia, msukumo anaupata kutokana na husda. Ndio maana tumekuandalia Shifaul Jasadi min Niranil Hasadi, mafuta haya ambayo ni ponyo la kiwiliwili kutokana na moto wa husda. Unalipa shilingi 10,000, unapatiwa mafuta yenyewe, lakini pia unapewa superpower bure. Na tulieleza husda ni nini. Tukasema husda ni mtu kutamani neema alionayo mwenzie imuondokee. Balil insan ala nafsihi basira, mwanadamu yeye mwenyewe anajijua, anaiona nafsi yake, ana uwezo wa kufanya tathmini hapo alipo. Hivi mimi sijawahi kutamani neema alionayo mwenzangu imuondokee? Kama ni neema ya uzuri nikatamani angepoteza uzuri wake. Kama ni neema ya afya nikatamani afya yake ipotee. Neema ya mali, biashara, ndoa na kadhalika. Kama ulishawahi kutamani hivyo, basi wewe ni hasidi. Muombe sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuondoshee maradhi ya hasadi. Maradhi ya husda ni mabaya sana, kwa sababu husda ikifeli kufanya kazi kwa yule uliyemuhusudu, huwa inarudi kwako kwa spidi ya 120 na kukuangamiza. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, iyyakum wal hasad, jiepusheni na husda. Innal hasada, hakika ya husda, taakulul hasanat, inakula mema, kama taakulul annarul hataba, kama ambavyo moto unavyokula kuni. Husda ukiwa nayo inakula mema kama ambavyo moto unakula nini? Kuni. Na hili neno alhasanat, mema, ni neno ambalo lina maana pana sana. Panapozungumzwa mema ni neno ambalo limekusanya vitu vingi, kwa sababu afya ni mema, mali ni wema, biashara ni wema, ndoa ni wema, kazi ni wema. Vyote hivi ni mambo mema. Sasa ukiwa wewe una husda, ile husda yako inaweza ikawa ni sababu ya kula mema yako. Yako mema ya kidini na yako mema ya kidunia, yote ni mema. Husda inaweza ikala afya yako wewe. Husda inaweza ikala mali zako. Husda inaweza ikala biashara yako. Husda inaweza ikavuruga ndoa yako. Ni kujitahidi kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akuondoshee maradhi ya husda, kuwahusudu wenzako kwa neema walizojaaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini na wewe umuombe Allah akukinge na husda za watu, kwa sababu mtu akikuhusudu na akafanikiwa, yawezekana ukaugua.
Ulikuwa una kipato ukaporomoka, ulikuwa una biashara ikaharibika, ulikuwa una ndoa unaelewana na mumeo au na mkeo, ghafla mambo yanabadilika, mapenzi yanatoweka, ndoa inavunjika kwa sababu ya husda. Ulikuwa una kazi, unaweza ukafukuzwa kazi kwa sababu ya husda. Kwa vile vile umuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala akukinge na madhara ya husda. Lakini pia kunapotolewa dawa mfano wa hizi ambazo zimefanyiwa majaribio na ikaonekana zinaondosha hasadi, tumia. Ondosha hasadi katika mlango wako wa afya, ondosha hasadi katika mlango wako wa mali, ondosha hasadi katika biashara zako, ondosha hasadi katika ndoa yako. Fanya hivyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, tadawa ibadallah, peaneni dawa enyi waja wa Allah, fa inna Allaha lam yadha daa illa wadaa lahu shifa. Mungu hakuweka ugonjwa, au unaweza ukasema hakuweka tatizo, isipokuwa ameliwekea ufumbuzi. Ni mchanganyiko wa aina 7 za mafuta yanatengeneza shifaul jasadi min niranil hasad. Tunapoizungumza husda, mfano wa hivi, la raiba anna Allah subhanahu wa ta'ala khalaqa fil ajsami wal arwahi quwan wa tabai'in mukhtalifa. Hakuna shaka wala wasiwasi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba katika viwiliwili na roho nguvu maalumu na tabia maalumu zenye kuhitilafiana. Mungu si ndio katuumba sisi? Sasa alivyoumba viwiliwili akaziumba na roho, aliweka nguvu maalum kwenye roho na kwenye viwiliwili na tabia maalumu zenye kuhitilafiana. Watu wanatofautiana nguvu na tabia. Wajaala fi kathiri minha khawasan wa kaifiyati muathira, na akajalia katika viwiliwili na roho, akajalia vitu maalumu na namna maalumu yenye kusababisha athari. Yani hizi nguvu alizoziweka Allah kwenye viwiliwili na kwenye roho na hizi tabia zenye kutofautiana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezijalia kuwa na aina fulani ambayo inaweza ikasababisha madhara kwa mtu mwingine. Hapa bado tunaizungumzia husda. Husda ni nguvu maalumu bana, ambayo Mwenyezi Mungu ameiweka kwenye viwiliwili, ameiweka kwenye roho, nguvu ambayo inaweza ikasababisha madhara kwenye miili ya watu wengine, kwenye biashara za watu, kwenye uchumi wa watu, katika ndoa za watu na katika kazi za watu. Fataathiru al-arwahi fil ajsam, madhara ya roho katika viwiliwili, amrun mushahadun mahsusun, ni jambo lenye kushuhudiwa na ni jambo mahsusi. Yani ile kusema kwamba husda inaweza ikadhuru mwili wa mwanadamu, jambo hili linashuhudiwa sana, jambo hili ni mahsusi sana. Anta tara alwajha kaifa yahmaru humratan shadida idha nadhara ilayhi man yahtashimuhu. Mfano, unaonaje mtu anapomtazama mtu anayemheshimu? Kwa mfano, we unapelekwa mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na huenda ndio mara yako ya kwanza kwenda kuonana naye. Akikutazama na wewe ukamtazama, namna gani uso huwa unabadilika? Wayasfaru safratan shadida inda nadhari man yakhafuhu ilayhi. Chukulia mfano mwingine, namna gani uso wa mtu huwa unabadilika, unakuwa wanjano wakati anapomtazama anayemuogopa. Yani ikiwa mtu unayemuogopa kakutazama na wewe ukamtazama, wewe unayeogopa lazima utabadilika ule wajihi wako ukimtazama. Nini kinachokubadilisha hapo? Ni ile nguvu ya ndani, tabia ya ndani ambapo inapokelewa na macho. Sasa wewe unapomtazama na yeye akikutazama, lazima uso utabadilika. Ndio utasikia kabadilika kawa mwekundu kabisa. Kilichombadilisha ni kitu gani? Leo sisi tunashuhudia katika mitandao ya kijamii Waziri Mkuu Kassim Majaliwa anapokuwa anawahoji wale wanaofanya ubadhirifu katika sekta mbalimbali za kiserikali, namna wanavyobadilika zile wajihi zao na wanakuwa wadogo, ndio utasikia amekuwa mdogo kama Piltoni. Kilichomwathiri nini? Kwa hiyo kuna nguvu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiweka katika miili na kwenye roho. Ile nguvu huwa inajitengeneza kwa ndani, kisha inapita, inatoka kupitia yale macho. Sasa ni bora ijitengeneze nguvu nzuri, lakini ikijitengeneza ile nguvu ya husda kisha ikakutazama wewe, ile nguvu lazima itakuathiri. Kama kakuhusudu kwenye afya, afya itaporomoka. Kakuhusudu katika mali, utaporomoka kiuchumi. Amekuhusudu katika biashara, utaharibikiwa biashara. Kakuhusudu katika ndoa, katika kazi, utaharibikiwa. Na ndio maana tunakuletea Shifaul Jasadi min Niranil Hasadi, mafuta haya ponyo la kiwiliwili kutokana na moto wa husda. Lakini yote haya mtu anapokuhusudu kwa macho yanafanyika biwasitati taathiri al-arwahi walishiddati irtibatiha bil'aini, ni kwa sababu ya athari za roho na kwa ukali wa kufungamana kwake na macho. Roho inafungamana na macho. Fulani ana roho mbaya sana huyo bwana. Ni nguvu iliyoko kwenye roho inapofungamanishwa na haya macho, kuna mionzi fulani huwa inatoka inakuja kwako. Ile mionzi ndio inakuathiri. Utaona mtu anabadilika, anakuwa mwekundu, anakuwa wanjano, anakuwa mdogo, yani anaswaghirika kweli kweli. Uso unasawajika. Kwa nini? Kwa sababu tayari kuna ile nguvu imemwathiri. Kwa hiyo mnapoletewa vitu vya maana kama hivi, chukueni, usiangalie shilingi 10,000. Na dawa zetu walillahi alhamdu huwa ni mujarabu kweli kweli. Kila tunapozitoa watu wakizitumia zile dawa zikiafikiana na matatizo yao, lazima huwa wanapona na huwa wanaleta mrejesho kupitia simu. Dawa zetu hazina mchezo. Kwa hiyo tutatoa insha Allah. Lakini lazima uelewe ruhul hasid muudhiyatin lilmahsud, roho ya mtu mwenye husda huwa inasababisha madhara kwa yule anayemhusudu. Walihadha amara Allah subhanahu wa ta'ala rasulahu an yasta'idha bihi min sharrihi. Na ndio maana utaona Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala alimuamrisha mtume wake ajilinde kwake kutokana na ubaya wa husuda. Ukiona mpaka Allah subhanahu wa ta'ala yumwamrisha mtume ajilinde kutokana na ubaya wa husda, ni kitu kibaya sana hiki. Tena wakasema wanawachuoni, Allah katuamrisha tujilinde kutokana na sheitani aliyelaaniwa, lakini pia ametuamrisha tujilinde kutokana na shari ya mtu mwenye husda. Kwa hiyo utaona husda madhara yake ni kama vile madhara ya shaitani, namna ambavyo ilivyo mbaya husda. Allah akasema wa min sharri hasidin idha hasada, jilindeni kutokana na ubaya wa husda, ubaya wa hasidi pindi anapofanya nini? Anapofanya husda. Tena wakaifananisha husda ni kama vile nyoka. Fa inna summa kaminun fiha, hakika sumu kwenye mwili wa nyoka ina kawaida ya kujitengeneza bilquwa, kwa nguvu kabisa. Yani ile sumu ya nyoka kabla haijatoka huwa inajitengeneza ndani ya mwili wa nyoka kwa nguvu. Fa idha qabalat aduwaha Nyoka anapokabiliana na adui yake, imbaatha minha quwwatan ghadhabia, anaamua sasa kuitoa ile nguvu tena kwa hasira kabisa. Sasa ikitoka akakugonga yule nyoka, sumu ikianza kutembea kwenye mwili wako, yule nyoka kama haukumuua akachoropoka, kadiri anavyozidi kuwa na hasira, na ndivyo hiyo sumu inazidi kufanya kazi kwa spidi ya ajabu katika mwili wako. Na ndio maana tunaambiwa vizuri, nyoka akikugonga umuue, tiba yako itakuwa ni rahisi. Lakini kama nyoka amekugonga kisha akachoropoka kakimbia, ikawa hukumuua, si anakwenda na hasira kule aliko. Na kuna baadhi ya nyoka kila anachokutana nacho huwa anagonga kwa sababu ana hasira. Sasa wewe uliyegongwa huku, kadiri anavyozidisha hasira yule nyoka, na ndivyo sumu inazidi kukuathiri katika mwili wako. Sasa ndivyo alivyo mtu mwenye husda. Anapoitengeneza ile husda, kisha ile husda ikapitia kwenye macho, kukatengenezeka mionzi, ile mionzi ikaja moja kwa moja kwenye neema uliojaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, iwe ni neema ya afya au biashara au ndoa au kazi na kadhalika. Ya ile mionzi ikiifikia ile neema, kadiri anavyoendelea kuungulika huyu mtu mwenye husda, kadiri anavyoendelea kuchukia huyu mtu mwenye husda, ndivyo ile mionzi inazidi kufanya kazi na kuharibu mambo yako. Ubaya wa husda ni somo pana sana, hata tukizungumza mwezi mzima somo hili hatulimalizi. Na ndio nikasema husda inatoka mahala popote na kwa mtu yoyote, na inakwenda kutua mahala popote na kwa mtu yoyote. Husda inatoka hata kwa ndugu uliyezaliwa naye, baba mmoja mama mmoja, mmekuwa pamoja, mmelelewa pamoja. Tena yawezekana wazazi wenu wamekuleeni kwa mapenzi makubwa, lakini kwa sababu ni nguvu ambayo mtu kaumbwa nayo, nguvu ya ndani, baadaye atakuja kujipambanua. Kwa hiyo si ajabu ndugu yako ulozaliwa naye akakuhusudu. Tumeona mifano kwa wale watoto wawili wa Adam, Qabil na Habil. Lakini kuna mfano mwingine, watoto wa mzee Ishaka, Esau na Yaaqub. Ndugu zetu wanamuita Esau na Yaqubu wanamuita Jakobo, lakini sisi tunamuita Al-Isu na yule tunamuita Yaqub. Watoto hawa wawili ni ndugu hawa, Esau na Yakobo ni ndugu, wanazaliwa na mzee Ishaka, na huyu Ishaka anazaliwa na Nabii Ibrahim. Tazama, Nabii Ibrahim ni mtume, Ishaka pia ni mtume, ndiye anawazaa hawa wawili Yakubu na Esau. Sasa alipowazaa watoto hawa wawili Yakubu na Esau, Esau ni mkubwa, Yakobo ni mdogo. Wamekuwa, Esau akawa ni mwindaji, anawinda porini. Siku moja mzee Ishaka akamuita mwanae Esau, akamwambia, mwanangu, na hamu ya nyama wa porini, nyama ya porini, nenda kawinde mnyama, umchinje, umtengeneze, uniletee nipate kula. Maagizo haya anayatoa mzee Ishaka, anampa mwanae Esau. Sasa watu wa historia wanasema mzee Ishaka alikuwa anampenda sana Esau. Mkewe Rafka alikuwa akimpenda sana Yaaqub. Sasa mama yao aliposikia mzee Ishaka anamwambia mwanae Esau, nenda porini kawinde mnyama unitengenezee, uniletee nipate kula, nitakuombea dua na nitakubarikia. Aliposikia mama mtu, kwa sababu anampenda yule Yakubu, kwa sababu ndio kitinda mimba, akamwambia hakuna haja ya wewe kwenda porini, nenda kachukue kondoo wawili katika kondoo zako, wachinje vizuri, kisha andaa nyama vizuri, mpelekee baba yako, atakuombea dua na atakuombea baraka. Yakubu akachukua wale mbuzi wawili akawachinja vizuri, akaandaa.
Mama yake akamshauri, akamwambia, ndugu yako mwili wake una manyoya. Sasa muhimu vaa nguo zake, jiwekee manyoya, na baba yako haoni, ameshazeeka. Anaweza akakushika, kishaona manyoya atajua ni Esau. Atakuombea dua na atakubarikia. Kweli yule kijana akavaa nguo za kaka yake, akajitia na manyoya kidogo kwenye mikono na kwenye shingo, kisha akaenda moja kwa moja kwa baba yake. Akamwambia, baba, nimekuletea kile ulichoniagiza, nyama hii hapa. Mzee Ishaka alikuwa haoni, akamshika hivi kuangalia, ni kweli Esau huyu? Alivyoshika yale manyoya akasema, amma sautu fa sautu Yaqubu, ama sauti ni amma sautu fa sautu al-Isu. Akasema amma sautu fa sautu Yaqub, ama sauti ninayoisikia mimi ni sauti ya Yakobo, wal jismu jismu al-Isu, lakini mwili ni mwili wa Esau. Sababu alishika akaona manyoya, lakini sauti anaisikia sauti ya Yakobo. Kwa hiyo mzee Ishaka akanyanyua mikono akamwombea dua mwanae, na dua yenyewe ampe kizazi kikubwa, lakini pia neno lake liwe juu ya ndugu zake. Kisha akaondoka zake Yakobo. Ndugu yake sasa analeta wale wanyama, anampa baba yake. Baba yake anamwambia, si umeshaniletea na nishakula? Akajua ndugu yangu kisha nifanyia timing, kisha niwahi. Lakini pamoja na hivyo mzee akamwombea dua nyingine. Huyo Esau akakasirika sana. Fawa'adahu bilqatli, akamwahidi atamuua. Akaahidi, hawa ni ndugu, baba mmoja mama mmoja. Ndio maana nikasema husda inatoka mahala popote na kwa mtu yoyote, na inakwenda kutua mahala popote kwa mtu yoyote, haichagui. Akaahidi kumuua. Mama yake akamshauri, akamwambia, hama, nduguye atakuua, nenda kwa mjomba wako Labani katika ardhi ya Hiran. Na wakamuomba ruhusa mzee Ishaka. Mzee Ishaka akamruhusu na akamuombea dua. Kwa hiyo Yakubu akahama. Wakati yuko safarini, usiku ukamkuta akiwa njiani, ikabidi apumzike mahala, akaweka jiwe kama vile mto wa kulalia hivi. Wakati yuko usingizini, akaletewa ndoto. Ndoto anaona ngazi ndefu kabisa inakwenda mpaka mbinguni, lakini kupitia ile ngazi wanateremka malaika. Alipoamka kutoka usingizini akafurahi sana, akaona hiyo ni bishara njema na ni bishara ya kupewa utume. Pale mahala alipolala akaweka alama, akasema atakuja kujenga msikiti. Akaendelea na safari kwa mjomba wake, akafika akaoa watoto wawili wa mjomba wake. Zamani ilikuwa inaruhusiwa kuoa ndugu wawili, siku hizi hairuhusiwi. Mjomba wake akampa na masuria wawili, kwa hiyo akawa ana wake wanne. Hawa wake wanne ndio wakazaa matumbo 12, na haya matumbo 12 ndio matumbo ya Bani Israil, wana wa Israeli. Watoto wakawa wengi kabisa. Nabii Yakubu akawa tajiri. Ndugu yake baada ya kuwa ghadhabu imetulia, akaamua kurudi nyumbani. Wakati anarudi nyumbani, pale alipoweka alama, alipolala na akaona malaika wanashuka, ndio akajenga msikiti. Na msikiti wenyewe ndio Baitul Muqaddas, ndio Yerusalemu pale, msikiti mtakatifu. Akajenga msikiti ule. Mahalu shahidi napopakusudia mimi jamani, hii husuda ni mbaya sana. Kama mtu anaweza kumhusudu ndugu yake alozaliwa naye baba mmoja mama mmoja, sikwambii yule ambaye hujazaliwa naye. Almuhimu ni kuelewa kwamba madhara yote haya yanayotusibu, mtu alikuwa ni tajiri akafilisika, alikuwa na afya njema ikapotea, alikuwa na ndoa yake nzuri ndoa ikavunjika, alikuwa na kazi nzuri kafukuzwa, Alikuwa ana cheo ameshushwa, kama ni karogwa, kama katupiwa nuksi, kama kafungwa, kama katupiwa mashaitani. Msukumo ulisababishwa na husda, ndio chanzo chake. Kwa mtu anaweza akakuharibia vitu vyote hivyo bila kutumia kitu kingine, lakini sasa kama anakwenda kushika uchawi anakuwa ametumia nguvu ya ziada. Kwanza amekuhusudu, na zaidi ya hapo amekwenda kushika uchawi. Kwa hiyo vitu kama hivi jamani vinasaidia sana mkivitumia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaweka miti, na kuna baadhi ya miti ameiapia. Mfano aliposema watini wa zaituni, ninaapa kuwapia mti wa mtini na mti wa mzaituni. Leo tunapata mafuta ya zaituni, tunapata mafuta ya tini. Ukienda dukani pale, naomba mafuta ya zaituni, unapewa. Naomba mafuta ya mtini, napewa. Haya yanaondosha hasadi, haya yanabatilisha uchawi, haya yanatia nuru mwili, haya yanarejesha mvuto, haya yanafungua mafundo ya kichawi. Watini wa zaituni. Na Mwenyezi Mungu akikiapia kitu, basi jua ndani yake kuna siri kubwa sana. Lakini tunayo mafuta ya mkunazi, ambao huu mkunazi nabatun muhabbabatu inda rasulillah, ulikuwa ni mmea unaopendwa sana na mtume wa Allah, akiwaamrisha watu wanywe maji ya mkunazi kwa ajili ya kubatilisha uchawi, wakoge kwa ajili ya kuondosha hasadi pamoja na vijicho. Mkunazi, tunayo mafuta haya, ukiyatumia vizuri unaondosha hasadi na vijicho, unatia nuru mwili wako, unarejesha mvuto, unafukuza mashaitani. Mafuta ya mkunazi haya. Lakini pia tuna mafuta ya khardal. Khardal ni mti, tena inasadikiwa ni miongoni mwa miti ambayo hata peponi itakuweko. Sasa tumekuandalia aina tofauti tofauti za mafuta haya, aina 7. Aina hizi ndizo zinakwenda kutengeneza shifaul jasadi min niranil hasadi, ponyo la kiwiliwili kutokana na moto wa husda. Jitahidini muyapate Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikujalieni. Lakini pia tulisema tarehe 4 tutazindua ule mpango wa kujiandikisha kushiriki katika dua ya Ahlul Badri. Tutajiandikisha tarehe 4 kushiriki, na kushiriki ni shilingi 10,000 tu. Na tukasema ukishajiandikisha unapatiwa vitu vingapi? 5. Kitu cha kwanza utapewa kadi, kwa sababu siku hiyo tutaingia kwa kadi hapa. Kitu cha pili utapewa barua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kitu cha tatu utapewa bukhuri Ahlil Badri, lile fusho maalumu la Ahlil Badri. Kitu cha nne utapewa karatasi ya manuizi itakayokuongoza namna ya kuwa unanuia, kwa sababu ukipewa barua ya Mtume ukapewa na fusho, litaanza kufanya operation kwenye mwili wako na kwenye nyumba yako kabla hata ya siku hiyo ya Ahlul Badri. Sasa lazima upewe karatasi itakayokuwa inakuongoza wewe kuinuiza ile barua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini pia kunuia kwa lile fusho utakalokuwa umepewa. Maana wapo watu ambao watajifukiza ili fusho lifanye operation katika miili yao toka siku wamejiandikisha mpaka siku ya dua yenyewe ya Ahlul Badri. Wako watu watajifukiza, lakini kuna wengine watafukiza majumba yao ili fusho pamoja na barua ya Mtume ifanye operation kwenye majumba kabla hata ya dua yenyewe. Sasa kuna karatasi maalum tutakupa wewe, itakuwa inakuongoza utakapojifukiza utanuia vipi, ukifukiza nyumba utanuia vipi. Ukijiandikisha unapatiwa vitu vyote hivyo.
Na kesho nitaieleza barua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukiiweka kwenye nyumba yako wewe inafanya kazi gani? Inafanya operation ipi kwenye nyumba? Lakini vile vile inakusaidia nini wewe kama wewe katika mwili wako? Kesho tutaeleza inshallah. Tuko pamoja? Lakini kitu cha tano tulisema utapewa chupa maalum ambayo ina vitu 7 ndani yake. Na nikavitaja vile vitu 7, nikasema cha kwanza ni mbazi, na cha pili ni mkunazi, na cha tatu ni msaka uchawi, 4 mlinzi, 5 msungururu, 6 mdawadawa na 7 chumvi ya mawe. Lakini hii chupa imezungushiwa aya za Qur'ani. Aya ya kwanza, waja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fahum la yubsirun. Aliitumia Mtume wakati anahama Maka kwenda Madina, wale mabwana wakalala hawakumuona. Aya ya pili, wama ramaita idh ramaita walakinna Allaha rama. Haukutupa ewe Muhammad, ulipotupa Allah ndiye aliyetupa. Alipotupa mchanga kuwatupia makafiri wakadhoofika wakapigwa. Lakini pale anatupa mchanga alizungumza maneno shahati lujuh. Maneno haya pia yamezungushwa kwenye hiyo chupa. Kwa hiyo tutakupatia hiyo chupa. Kama ni kwa ajili ya mwili utapewa chupa moja, na kama ni kwa ajili ya nyumba utapewa chupa ngapi? 4. Kila tunapomalizaga kisomo hiki, wallahi kama ulifuata masharti, ulifuata utaratibu, ulifuata maelekezo, Ahlul Badri haikuachi hivi hivi. Sisi tumepigiwa sana simu, tumetumiwa sana message. Wapo ambao wamewakamata wabaya wao nje ya majumba yao. Kuna wengine wameshuhudia vitu vya ajabu kwenye milango yao. Lakini wapo ambao majumba yalikuwa hayakaliki, vishindo vya ajabu, lakini hawajui nini kinachosababisha vishindo hivyo. Lakini baada ya dua tu ya Ahlul Badri, nyumba ikawa tulivu. Wapo ambao majumba yao yalikuwa yanamwagiwa mchanga kila siku. Tena ikifika saa 7 au saa 8 tu wanasikia mchanga juu ya bati, au kijiwe kinarushwa hivi tan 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 tan, alafu mchawi anasikilizia. Mchawi muoga. Sasa akikukuta na we muoga ndo anakuonea, kwa sababu huwa anasikilizia. Akisharusha hivi alafu anatulia kwanza aone, je, utareact? Akiona kimya anajua joga hili, anarusha. Basi utachezewa wewe ukiwa muoga. Mimi mwaka 90 niliwahi kwenda Geita hapo. Tena wakati huo niko Kigoma Ujiji nasoma, kumtembelea dada yangu Geita, tukiwa na rafiki yangu mmoja anaitwa Athumani. Usiku tumelala, ghafla tukaanza kusikia kama vile watu wanatuanga kwa kutumia kinu na mchi Geita pale. Sheikh Jamali, Geita pana habari kubwa sana, utakwenda kupambana na mambo mazito. Yaani kama vile watu wanatuanga kwa kutumia mchi na kinu, ki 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 ki. Wakati huo mimi niko macho nasikilizia habari kama hizo. Saa 8 usiku nimelala na rafiki yangu. Sasa mimi nikawa najiuliza binafsi, na mwenzangu anayasikia haya, lakini nikawa naogopa hata kumstua hivi. Yaani naona kama vile wananiona wale. Sasa ule uoga ule, wale ndio wanazidi kufanya vile. Kumbe na yule na rafiki yangu naye anasikia, naye anaogopa kunishtua. Yaani hata kujitikisa ile unapata uoga. Kama ulikuwa umelala chali ni hivyo hivyo umenyoka. Sasa mwenzangu alikuwa na roho ngumu kidogo, kwa sababu yeye ana asili ya Kongo, ana roho ngumu kidogo. Baada ya kuchoshwa na zile vurugu, yeye alikuwa ndo kalala huku, mimi nimelala ukutani, yeye kalala huku. Alivyosikia kiki, naye akashusha ule mguu akakanyaga ile sakafu kwa nguvu ki. Alivyoikanyaga Wale kimya, kumbe ni waoga wale. Wachawi waoga sana wale. Kimya kama dakika 4 hivi au 5 hivi kimya. Jamaa yangu naye kanyamaza kimya. Walivyoona hajafanya tena wakaendelea kutuanga ki ki ki. Jamaa kakanyaga tena ki. Wale wakanyamaza. Basi ulikwenda mchezo huo kama saa nzima. Mchezo huo ilikuwa ni kuanzia saa 8, lakini tunakwenda kama majira ya saa 10, ya saa 9 na hivi. Yule jamaa yangu akachoka sasa, akanyanyuka akawasha kiberiti. Basi wale mabwana walikimbizana, walifukuzana, wakakimbia. Ina maana tungeendelea na uoga, wale walikuwa wamepata mwanya wa kutuonea sisi. Kwa hiyo mchawi ni muoga sana. Sasa na wewe ukiwa muoga ndio anakuonea. Sasa wapo watu ambao walikuwa hawalali usiku, nyumba inamwagiwa mchanga, vijiwe vinatupiwa, lakini walivyoshiriki dua hii ya Ahlul Badri, toka siku hiyo wamezika vile vyupa, mambo yakawa tulivu, kimya. Zinasaidia sana hizi dua. Kuna watu katika majumba yao kabla ya kushiriki Ahlul Badri mwaka jana, watoto wanalala wanalalamika, tunabanwa tunabanwa. Kitanda futi 6 kwa 6, watoto wawili, lakini wanalalamika wanabanana. Akanijia mama mmoja, simtaji jina, na mhifadhi, Shekhe, twende ukanitengenezee nyumba yangu nifanyie Ahlul Badri. Nikamwambia Ahlul Badri ya nyumbani bei ghali. Ukiniita mimi shekhe nikufanyie milioni 3, milioni 2, huwezi mamangu. Lakini mwezi wa 9 tuna mpango wa kusoma Ahlul Badri, utashiriki kwa 10,000 tu. Vumilia. Kweli kavumilia yule mama, akajiandikisha, akashiriki, tukampatia zile chupa kwanza zikaanza kuwekwa mle ndani zenye aya maalumu, zinafanya searching, zina search matatizo. Kwanza matatizo yakaanza kupungua kabla hata ya dua yenyewe. Lakini aliposomewa dua ile na akaenda akazika, mpaka leo hakuna cha kubanwa wala nini. Sasa majumba kama haya ni mengi, kuugua hakuishi, baraka ndani ya nyumba hakuna. Na tulieleza matatizo mengi huwa yanaanzia ndani ya nyumba. Kwa inshallah tarehe 4 mwezi wa 8, siku ya dua ya Jamvi, tutazindua mpango wa watu kujiandikisha katika dua ya Ahlul Badri. Tumuombe Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu na atujalie taufiki kwa haya tunayoendea, kwani yeye ndiyo waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.